Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewatunuku wanafunzi 61 shahada ya sayansi ya kijeshi kutoka Chuo cha Uhasibu Arusha IAA kwa ushirikiano na Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli TMA mnamo tarehe 22 Novemba 2021. Sherehe hizo za mahafali ya pili ya mafunzo ya kijeshi zimefanyika katika viwanja vya Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali. Mahafali haya yalienda sambamba na kutunukiwa kamisheni maafisa wanafunzi 118, ambapo 61 ni wa shahada ya sayansi ya kijeshi Bachelor Degree in Military Science na 56 wamehitimu katika Jeshi la Anga, ambapo kwa ujumla wanaume walikuwa 99 na wanawake 19. Mheshimiwa Rais Samia aliwapongeza wahitimu na kupongeza IAA na TMA kwa kuendeleza ushirikiano huu.
Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, uongozi wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, uongozi wa Chuo cha Uhasibu Arusha, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachukua fursa hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuwa hapa na kufanikisha shughuli hii ya mahafali iliyoandaliwa leo. Ninawapongeza Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli na Chuo cha Uhasibu Arusha kwa ubunifu huu mliouonesha. Aidha, nawapongeza pia wahitimu wote wa mafunzo haya ya shahada ya sayansi ya kijeshi. Ubunifu huu ni mzuri kwa jeshi letu. Hongereni sana.
Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, kabla ya kumkaribisha Rais, alipongeza jitihada za Mheshimiwa Rais katika kukuza uchumi na kusema kuwa akiba ya fedha za kigeni imekuwa kubwa kuliko miaka yoyote ya hivi karibuni. Mheshimiwa Dr. Nchemba alimjulisha Rais juu ya jitihada za chuo kuboresha eneo la TEHAMA kwa kuanzisha kozi ya kimkakati ya cyber security kuendana na maono ya Mheshimiwa Rais katika kutoa wataalamu wa kulinda mifumo ya taifa ya mitandao na data.
Mimi niseme neno moja tu la kukupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya, ambayo katika kazi hiyo unayofanya, moja ya eneo ya matunda yake yanahusiana na chuo chetu kuanza mafunzo yanayohusisha shahada ya usalama wa mtandao, yani Bachelor of Cyber Security. Shahada hii imelenga kuisaidia nchi katika kupata wataalamu mahiri na wenye weledi katika kupambana na mashambulio ya kimtandao ambayo kadri siku zinavyokwenda yamezidi kuongezeka. Mtaala huu umeandaliwa kwa maono ya kimataifa na chuo kimeingia makubaliano ya ushirikiano na makampuni ya kimataifa ijulikanayo kama Checkpoint Secure Academy iliyopo nchini Israel. Na Mheshimiwa Rais, hii ni katika kutembea kwenye ndoto yako ambayo umeweka mkazo mkubwa sana katika masuala ya digitali, ambapo unalenga pia kuwa na chuo kinachojitegemea kinachoshughulika na masuala hayo ya kidigitali. Hongera sana kwa kazi kubwa Mheshimiwa Rais unayofanya. Si tu katika eneo hili, kazi yako kubwa unayofanya ndani ya nchi na hata unapokuwa katika mataifa mengine imefungua fursa kubwa sana za kiuchumi na pengine itasaidia sana nchi yetu hasa inapokabiliana na majanga mengine haya ambayo si ya kibinadamu.
Mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka alishauri serikali kuona uwezekano wa kuwa na shule za ufundi kila tarafa, vyuo vya ngazi ya diploma kila wilaya na vyuo vya ngazi ya digrii katika kila mikoa, vyote vikilenga kuwajengea ujuzi na maarifa vijana wa Kitanzania katika ufundi mbalimbali.
Sasa Mheshimiwa Rais, tukiweka haya yote kwenye mtazamo mmoja, nadhani ni wakati mwafaka umefika sasa kuangalia sera yetu ya viwanda na sera ya elimu na kuzi align, kuziumanisha ili ziweze kuendana na uhalisia wa sasa hivi. Na tunaomba tuone serikali iweze kuona kwenye vitu vifuatavyo. Moja, kuwe na uwezo, kuwe na shule za ufundi za sekondari kwa kila tarafa. Mheshimiwa Rais, ili inawezekana kwa kujenga tu karakana moja kwenye shule mojawapo ya kata katika tarafa hiyo kutokana na shughuli za kiuchumi. Kwa mfano, kama eneo lina mbao nyingi, basi tukiunda karakana ya useremala na mwakani tukaunda karakana nyingine na mwaka ule karakana nyingine, By mwaka 2025 tayari shule ile itakuwa ina karakana 5 6 na vijana wa eneo lile watakuwa wamejifunza. Vile vile serikali ione uwezekano wa kuwa na chuo cha ngazi ya diploma kwa kila wilaya. Mheshimiwa Rais, sasa hivi wilaya zina wastani wa shule za kata 30 na utakuta kwamba katika mkoa ambao una wilaya labda 4, 5, 6 mathalan hakuna chuo au kuna tawi dogo la chuo kingine. Kwa hiyo nadhani tukiwa na vyuo hivi itasaidia sana.